Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Jumatano ya Mei 11 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi, na kama ni kwanza unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na tuanze udondozi kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni ruksa kampuni kuagiza mafuta, Samia aridhia bilioni 100 kupunguza makali ya bei, serikali yaanzisha mfuko kuhimili bei. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Nape ataka ubunifu maslahi bora TSN, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi azitaja sekta tano uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia Museveni watoa maagizo kukuza biashara, habari katika ukurasa wa pili. Sera mitaala ufundi vipaumbele bajeti elimu, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika NMB kukopesha bilioni 200 elimu ya juu, habari katika ukurasa wa 3. Tulia ataka wabunge waheshimiane, habari katika ukurasa wa 18. Huku gazeti hili likiandika elimu ya juu wakopeshwa bilioni 569, madeni bilioni 157 yalipo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu Jumatano ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni kilio kimesikika, serikali yatoa mwanga nafuu bei ya mafuta shilingi bilioni 100 kupoza makali, wadau wapongeza wakitaka hatua za kudumu, Mei ni kufunga mkanda. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uamuzi wa kihistoria, hatma ya kina Mdee, ruzuku ya Chadema leo, makada watajwa kuchukua nafasi bungeni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Rais Samia atangaza fursa wawekezaji, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Profesa Mkenda ataja mambo 7 ya jikita kufanya mageuzi elimu, habari katika ukurasa wa 5. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi Jumatano leo ni sababu mkurugenzi Vodacom kujiuzulu, habari katika ukurasa wa 6. Soko la makaa ya mawe lafunguka, habari katika ukurasa wa 4. Zitto aumizwa kuitwa msaliti, habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa shilingi bilioni 100 kushusha bei ya mafuta, ni kwa ajili ya mwezi mmoja kufuatia maelekezo ya Rais Samia, ushauri wa bunge na wananchi, mchakato wa mkopo IMF World Bank kwa ajili ya kupunguza makali inayoanza. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mvutano uliodumu muda mrefu wapata ufumbuzi, habari katika ukurasa wa 4. Sungusungu kudhibiti wanaotorosha tumbaku, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia ziarani nchini Uganda, habari katika ukurasa wa 4. Biden asaini sheria ya kukodisha vifaa vya ulinzi kwa Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika Pemba watakiwa kuongeza kasi utekelezaji wa anwani za makazi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe Jumatano ya leo, kama yalivyo magazeti mengine, limeandika uamuzi mgumu, serikali yaingiza bilioni 100 kunusuru makali ya mafuta, Museveni ampa Samia mbinu kudhibiti. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika neema tele sekta ya elimu 2022 2023, habari katika ukurasa wa 3. Mgogoro wa KKKT Konde wahamishiwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika bunge laagiza mapitio vigezo mikopo ya elimu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele michezo na burudani limeandika Haaland kuthibitishwa rasmi Man City wiki hii, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili likiandika Nabi amtetea Mayele penalti, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi Habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Jumatano ya leo, habari iliyopewa kipaumbele, walichoteta Ikulu Samia Mbowe, Chadema kuingia kwenye kikosi kazi kujadili tume huru ya katiba mpya, Mdee wenzake wajipanga kupindua meza leo, baadhi ya wajumbe walambishwa umate umate. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika bilioni 100 kukabili bei ya petroli. ACT Wazalendo wasema bado haitoshi, wenye uwezo waruhusiwa kuagiza nje. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Askofu Shoo kortini tena, ni katika mgogoro wa KKKT Konde kutajwa Mei 18 mwaka huu. Habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4, huku gazeti hili likiandika Spika Tulia acharuka bungeni, amuonya mbunge kutweza mchango kuhusu gongo. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia Museveni wafungua fursa za kiuchumi kibiashara, soko kubwa Mutukula kuunganisha biashara Afrika Mashariki, vikwazo barabarani sukari vyajadiliwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika wanafunzi 205,893 kunufaika mikopo ya elimu ya juu. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza nafuu bei ya mafuta, tozo 4 za punguzwa na hatua hiyo itawezesha bidhaa ya mafuta kushuka nchini. Rais Samia aelekeza zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza mfuko bei. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hotuba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, habari katika ukurasa wa 9 hadi wa 14. ZAECA yachunguza upotevu bilioni 9, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi asema haki kichocheo cha amani nchini, habari katika ukurasa wa 6. TRA yatoa siku 30 kwa waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni mwelekeo mpya bei ya mafuta. Serikali yachukua hatua 9 kuhakikisha inadhibiti kupanda bei ya mafuta nchini. Moja, ruzuku ya mafuta bilioni 100 kuanzia Juni mosi mwaka 2022, kuchukua mkopo wa masharti nafuu kuleta auheni, kuruhusu watu kuagiza mafuta kwa bei nafuu, mfuko wa kukabiliana na mfumuko wa bei ya mafuta, kuanzisha utaratibu wa kuhifadhi mafuta kimkakati, kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta, upokeaji wa mafuta kupitia ghala moja TPDC, kuongezewa uwezo wa kufanya biashara ya mafuta. Lakini pia 9, kuboresha utendaji kazi wa taasisi ikiwemo EWURA. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Ufaransa yaridhishwa na mazingira ya biashara uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Samia Museveni waahidi kuimarisha ushirikiano. Museveni asema kazi kubwa ni katika ulinzi, miundombinu na biashara, habari katika ukurasa wa 5. Wizara ya Elimu yaomba kuidhinishwa trilioni 1.49, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Pablo, kila mtu ashinde zake, atoa mikakati, vigogo wampa masharti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba vs Kagera, ligi kuu bara leo Mei 11 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa Mayele, mastaa Yanga waonywa, Nabi Ang'aka awarudisha kambini, kocha Kagera naye apiga simu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dodoma Jiji vs Yanga ni ligi kuu bara Jumapili Mei 15 saa 1 kamili usiku Jamhuri Stadium. Lakini pia gazeti hili limeandika hao Kina Kiiza waivimbia Simba Sports Club, tumejiandaa vizuri kukabiliana nao, kila mechi ina umuhimu kwetu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Ihefu hawataki moja, habari ni katika ukurasa wa 3. Sport Pesa ya wajaza mkwanja Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manchester United kusajili wachezaji bure, habari ni katika ukurasa wa 18. Big match ni Tottenham vs Arsenal kesho Alhamisi saa 3 na dakika 45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumatano ni Polisi Tanzania vs Dodoma Jiji. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Mchezo utapigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Ushirika Moshi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni aliyempa Mayele apige penati atajwa, yazua gumzo, mwenyewe aomba radhi, Nabi aingilia kati adai ubingwa uko pale pale. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Fei Toto bye bye Yanga anauzwa, mabosi wakataa ofa mbili Morocco Afrika ya Kati. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo achimba mkwara wa ubingwa Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison Mkude out Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibwana saini miaka miwili Yanga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabao ya Luhende Manula Kachonjo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza kupitia hapa Life TV.